Bwana, turejee nyuma kidogo, wakati polisi wanafika hapa ndani ya huu ukumbi, jamaa alijua binti ameshakichafua. Lin Hai anakuaga na habari chache kuhusiana na huyu mtoto wa kike, ila kwa sababu anampenda basi siku zote anamfichiaga mambo yake mabaya. Ikabidi kumpakaa keki kwa lengo la dhumuni la kutaka kupoteza haraka haraka taswira yake, polisi wasije akasanuka.
我会是你办的。
Hasa binamu mtu akawa anacheka. Binti akajidumbukiza kwenye mgongo wa huyu bibi, anaweza kumuita Lin Shi. Sasa Lin Shi anashangaa mwanamke vipi? Haelewi.
广交朋友的五色山，
Sasa polisi alipokuwa amefika hapa, wakaanza kuulizwa, hivi ni kwa nini mnaingilia kwenye sherehe ya mtu ambaye anaazimisha siku yake ya kuzaliwa?
知道了吧？亲朋好友，
着你的兄弟
Mnataka kuniambia kwamba hii ni sehemu ambayo anaweza akaja kujificha mhalifu?
抓捕共党，
Wanasema tuna wasiwasi kwa sababu ni kwamba ametupotea katika mazingira tatanishi.
又
Samahanini jamaa. Ikabidi polisi waondoke. Watu wanajiuliza ni yupi huyo sasa ameingia adui na adui gani huyo? Lakini hata hivyo,
队长，
huku taarifa zinakuja kwa huyu kiongozi wa upelelezi wa timu nzima kwamba binti amepotea na hajaonekana.
没抓住，
所有的都烧毁了，告诉所有人，把他给我抠出来。
Habari hizi hazikumpendeza mtoto wa kike ambaye anaweza kumuita Luan Junior. Anaitwa Ruan Junior.
追你啊！
Sasa huku binamu mtu alikuwa anachungulia, amshangao kaka yake juu ya mwanamke vipi.
我叔叔在龙
Alimwambia kiukweli, nataka niondoke zangu katika huu mji,
大街上，我就看到了这些警察。
na hapa nataka nielekee katika mji unaitwa Longyan.
好，谁知道他跑着跑着，
Huko kuna mjomba wangu na nataka maisha yangu yakawe kule. Akamwambia nitakupeleka.
哎，不用不用不用，
Hapana hapana, mambo sio mazuri. Akamwambia usijali, nitakupeleka unakotaka.
没听说都戒严了吗？
Basi jomba ikabidi amjaribu kumintroduce mbele ya halaiki ya watu. Akamwambia huyu ni mwanafunzi mwenzangu na ni mtu ambaye nasoma naye, huyu ni rafiki yangu. Akamwambia vipi tena?
出了名的
Alikuwa anatafutwa na polisi. Akamwambia hapana, polisi wamekosea.
听友。
Hey, nikutambulishe kwamba huyu ni wifi yako wa baadaye.
你朋友啊，
Hey, binamu naye sana shida gani huyu? Majira ya usiku katika ule msitu ambako tulikuwa tukiona mashambulizi yakiendelea, vijana ambao wanatoka ndani ya timu ya CCP ama Kuomintang hakika walimiminiwa za kutosha. Moja tu ya watu ambao walisalimika hapa anaonekana kijana mmoja ambaye wanaweza kumuita Shentao, miongoni mwa vijana walipatikana ndani ya timu ya CCP. Lakini ukweli ni kwamba wengine wote walijaa kwenye mtego wa mtoto wa kike mkuu wa upelelezi ndani ya Xiamen. Majira ya asubuhi, hii ni timu ambayo inafahamika kama vile Komunisti, timu ya upelelezi ambayo inaongozwa na mtoto wa kike wanaweza kumuita Luan Junior,
共产党厦门交通站已 经被
na ni timu ambayo ni timu ya ukatili kweli kweli. Kibaini kuna mtu anafanya vitu vya kipuzi, kifo ni nje nje, hajawahi kusalimishaga mtu mtoto wa kike, ni hatari mno.
故意把他给我找出。
Aliwaita vijana wake wote na kuambia wanapaswa kusambaa mtaani, binti atafutwe popote pale alipo, au amekufa au anaishi.
听说现任何人都不让出城，
Sasa Lin Hai aliamua kulibeba jukumu la kuweza kumuondosha binti katika mji huu kwa sababu mambo imeshakuwa mbaya na binti hajamficha kitu, ilibidi amweke wazi tu.
守军中有我们的陈，
Alikuwa anajiuliza sio jamaa ananipeleka wapi? Maana kamwambia anataka kwenda sehemu ambayo inaitwa Longyan, lakini jamaa hampeleki Longyan, anampeleka sehemu nyingine kabisa ambayo anasema itakuwa ni safe kwa mtoto wa kike.
我该怎么和他联系？
对对对，
Mzigo ni kupita hapa getini. Shughuli hiyo.
东英章，
Basi bwana
少给我来这一套！上头，
alitoa tu kitu fulani akiamini ya kwamba jamaa atakubali. Jamaa anatumiaga fedha kila kitu kwa sababu ni mtoto wa kitajiri huyu. Lin Hai. Lakini hapa kupita hivi hivi ni ngumu sana.
这位兵大哥，他不出城。
Aliambia tafadhali, tunasema tu tunaelekea, sisi si watu wabaya. Akamwambia shukeni kwenye gari.
哥哥，我下城，
Wewe unajua unacheza na kazi yako kiasi gani?
王他，
Kabidi amuite kiongozi.
哎，
Bwana mkubwa anaitwa Wang Fu.
哟，这不是五色少爷林大少吗？
Hey, uko hapa ndugu?
这是干嘛去？哎呦，王参谋，
Ambia ndio Wang Fu, ni muda mrefu hatujaonana ndugu yangu.
真麻烦啊！
Niko na bibi hapa natoka na nje kidogo. Sasa hapa hataki kupenya mtoto kike kwa sababu taarifa zimeshasambaa na tafutwa.
上头
Lakini bahati nzuri ni kwamba huyu bwana anaweza kumuita Wang Fu ni moja kati ya vijana ambao wanafanya kazi ndani ya kikosi cha Kuomintang ambacho anafanya kazi huyu binti, na alimpa signal kwamba yeye ni nani, anakwenda wapi. Hii ni signal. Na jamaa alikuwa anajitambulisha kwamba ni mchumba huyu bibie, yakubali tu apite, na alipewa signal bibie kwamba hiyo ni ujumbe umekubalika. Yes, wanamuita Wang Fu.
马桥，
Akamwambia haina haja ya mzee mkubwa bwana Lin Hai.
妹妹，
Mnaweza mkarudi ndani ya gari lenu na mkapita tu. Lakini alisogea kwa askari kamwekea chenchi hapo. Wameruhusiwa, lakini sio kwa hiari ya Lin Hai, hapana, ni kwa ajili ya huyu mtoto wa kike, kwa sababu binti ni ndani ya timu ya Kuomintang na huyu askari anashirikiana na timu hiyo. Ina maana askari ni msaliti katika jeshi analofanyia kazi. Tuelewane vizuri. Alisema ni jambo la heri binti ameondoshwa hapa.
我五色少爷可不是吹的，别说厦门了。
Sasa jamaa yako bwana Lin Hai akaendelea kujimambafai mbele ya mtoto wa kike. Si unajua anampenda na anamzimikia kinoma. Kwa hiyo aliendelea kupiga zake porojo kuonyesha kwamba yeye ni nani, lakini ghafla walipigwa mkasi. Hawajafika popote.
这是
Nani anafanya mambo ya kipuzi kama hayo?
去哪儿啊？
去你家！
Wanaambiwa tunawashuku. Aliarestiwa.
去哪儿啊？
Taarifa zako tunazo, unamtorosha mtuhumiwa.
党，
Aliarestiwa. Alicheka tu.
哎呀，这位兄台，
Anasema sijafanya hivyo.
啊，共党的帽子
Mimi sihusiki na chochote kinachoitwa Kuomintang.
随便乱扣。
共产党。
Akamwambia sikiliza, sisi wapuuzi. Ikabidi wakamatwe, pelekwa ndani ya kitengo investigation, kitengo cha kinachoongozwa na yule binti hatari kweli anaitwa Luan Junior. Hao jamaa wanatoaga adhabu ya kifo tu. Sio mchezo hapa. Hapa hajawahi kukamatwa mtu akatoka salama na ikabainika kwamba wewe ni msaliti baba. Pazito hapo.
爹，爹，听说厦门全城戒严，搜捕共党。
Baba, baba.
你想和我说什么？直说。
Oe.
是不是想和我说你二哥林海啊？
爹，这还真是什么都逃不了爹您的法眼啊！
少在这拍马屁。
你二哥没事吧？
据城里捎出来的消息说，二哥没有任何事儿。
Kuna taarifa ambazo tayari zilikuwa zimeshakwisha kuenea juu ya kukamatwa wahusika wale.
陈
Na huyu kijana ndio nimekuambia anaitwa Lin Jiang. Ni kaka yake na Lin Hai. Na huyu ni baba mtu. Baada ya kupata taarifa hizo kwamba mwanae alikuwa amekamatwa na kile kikosi cha upelelezi, hakika aliishiwa nguvu.
走上了仕途。
Alijua kabisa hii ni hatari kama amekamatwa mwanae na amehesabika kwamba alikuwa anamtorosha mtuhumiwa. Hii itakuwa ni hatari kiasi gani? Lakini kuna kitu ambacho alikuwa anakikumbuka kwa miaka nyuma. Mzee amepiganaga vita vya muda mrefu sana kati ya Kuomintang pamoja na hawa makomunisti. Vita vyao vimekuwa vya muda mrefu kweli kweli.
韩天魁怎么会是他儿子？
Alijua tu ya kwamba mambo itakuwa mbaya kiasi gani. Hakika juu ya hilo hakutaka kubaki, ilibidi atafute muda wa kwenda kukaa akapumzike kidogo. Ocharia ni kiongozi mkubwa sana na ni sifa kubwa sana katika jeshi la komunisti. Yes.
县长
Sasa alijaribu kujiuliza ni kwa nini babake amepoteza furaha ghafla, lakini alipata majibu kamili kwamba hapa nini anatakiwa kuweza kukifanya.
只能属于我。
Sasa huko kuna watu wanauawa na huko ndiko aliko kijana kumuita Lin Hai. Yaani ukibainika tu na msapoti adui, umekufa. Wote hao wanasubiri kudanja. Wote hao.
不是共产党，不是共产党，我不是共产党，我不是。
Wekwa mbele unakichukuliwa na wekwa mbele unapigwa risasi mzee. Hii haina msalia mtume. Na wao wako kwenye reli wanasubiri hiyo kifo. Ha, kudadeki leo. Pazito hapa. Alijua kabisa maisha yake anaishia hapa, hakuna anayeweza kumjua huku. Sasa binti naye maskini wa Mungu anajiuliza, da, harakati zote zimekwisha.
啊，王三毛，
Aliletwa hata yule Wangfu. Ameshabainika kwamba ni msaliti, anahusika ndani ya Kuomintang. Labda alijua atapata msaada, hawajajua naye amekuja kupata adhabu.
你们这些，
Anasema mimi sio msaliti. Hakuna. Yaani wewe hauachwi baba. Kwisha kabisa habari yako. Alikwenda chini hata waweza kumuita bwana Wangfu. Da, jamaa akajua jamaa kwa serious kudadeki. Oh, he. Akapiga hesabu. Hapa itakuwa danger kiasi gani? Sasa huyu mzee alipopewa habari kadha kadha, ilimchukua kwa muda mrefu, alijikuta ameenda kupumzika, lakini baadhi ya picha ya matukio miaka nyuma iliweza kupita, hakika iliendelea kumzonga kichwani.
有人命呢！林进义，我儿三命会让你儿替。
Alikuwa amekutana huyu jamaa akimwambia Bwana Lin Jinyi,
林海，
kutokana vita vyetu hivi, nina hakika visasi vyetu vitaendelea kudumu miaka yote na siku zote. Huyu mzee ndio hivyo tena, ni kama mfalme katika eneo hilo, lakini kuna vitu anavikumbuka vya miaka mingi sana. Tuacha huku, watu waliendelea kukatiliwa mioyo yao. Jamaa akasimama juu ananyosha mkono, anasema jamani, mimi natoka ndani ya ukoo wa Lini, naitwa Lin Hai.
我坚决。
Baba yangu mimi anaitwa Lin Jiang, kaka yangu anaitwa Lin baba yangu anaitwa Lin Jing na kaka yangu anaitwa Lin Jiang.
你妈贵姓？
Unaelewa hiyo ukoo? Akaambia cha utani. Amekabidi amgeuzie.
都别动！别！
Na chochote mtakachofanya nitamfyatua mpumbavu huyu.
我不想杀
Nawaambia kwamba mimi natoka ndani ya ukoo wa Lini, hamnielewi.
军家属。
Nawezaje kuwa msaliti mimi?
呀，林阳，
Natoka ndani ya ukoo wa Lini, pigeni kakangu anaitwa Lin Jiang.
放一枪！
Haraka zaidi. Sasa akatoa, alikuwa anaingia mtoto wa kike mkuu wa hiki kitengo ambaye anaitwa Luani.
我都跟你们林阳，
Luani Jianya.
什么？
Anaitwa Luani Junya.
你哥，哎，
Anasema nimesikia unasemaje? Anasema mimi naitwa Lin Hai, ni mdogo wake, na Lin Jiang ni mtoto wa familia ama wa ukoo wa Lini. Baada ya kusikia taarifa, ukoo sio mgeni kwa mtoto wa kike huyu, wanaweza kumuita Luan. Aliomba kwanza washushe silaha chini kwa sababu ni ukoo upo kwenye system. Akaambona hakika unachokisema? Anasema ndio.
林家老二，
Mpigieni simu kaka yangu anaitwa Lin Jiang atakujulisha. Sasa jina alilotaja la Lin Jiang, huyu binti anaweza kumuita Luani, alishasomaga na huyu kakake na huyu jamaa. Anamjua na walikuwaga na vimelea vya mapenzi, kabidi atake kupata ushahidi kamili.
哎，
Pigeni haraka.
的话，
Basi binti anataka kudhibitisha.
有克制
Taka kumuua mtoto wa mkubwa, mnataka vita ya dunia? Apiga biti. Ikabidi ampigie.
请接军部，我找林阳。
林海，你这
啊！
Lihai, una hakika unachofanya?
少校营长，
Akaambia sijarucha msingi, inabidi ukimbie. Hapa nataka nikuokoe wewe hapa. Kimbia. Lakini binti alikuwa amekaza. Simu inaita kwa Lin Jiang.
林阳，
Lin, hey, ni wewe Luya?
军长，
有个人跟你说话。
Akaambia kuna kitu kidogo hapa.
你过来。
Hey, hebu njoo.
没事。
Wasogeni mbali hapo, nitaua mtu, nitaua mtu. Ongea na simu, jitambulishe. Kaka Lihai.
是我，
Kaka. Anaanza kulia. Kaka, jamaa anataka kuniua hapa.
你差点就知道吗？
Kuna dadeki nisingesema jina. Nini kimetokea?
那什么事儿？
Hebu acha kulia bwana, ongea vizuri.
我四个朋友，
Akasema mimi nilikuwa na kamanzi fulani tu nikademu kangu.
大哥，
Wanasema nikasaliti kaka. Ambaye chukua kitambaa futa machozi bwana. Maana kidogo tu angechelewa alikuwa anaenda na maji.
Simu ikakatwa.
林阳，你弟吗？
Lin, hamna shida, atakuwa salama.
这样，我弟不太懂事。
Vizuri. Ni ndugu yangu huyo bwana. Mtendee haki, mtendee wema kidogo.
放心吧，照顾好自己。
Bila shaka limeisha hilo. Taweka uangalifu dhidi yake. Ah, system inasaidia baba. Hatoa machozi mara damu.
嗯，
Arudishe kitambaa.
拿着吧。
Hii itakuwa ya kwako hiyo.
谢谢姐姐，
Asante dada.
姐姐
Kwa marehemu leo hapa kuna dadeki.
太想我哥了，
Dada deki kabisa mngeniua.
才
明白了。
Na huyo mwanamke ni nani?
我哭
Ni manzi yangu mimi huyo.
是相思的眼泪。
Kuna sehemu tulikuwa tunaenda kujitambulisha tu. Sasa binti akawa anacheka tu. Ana ujinga anaofanya uchali. Okay. Bwana, ngoma ndo kwanza inaanza hivyo sasa. Episode ya pili katika mashine inaweza kuita Battle of the City. Nakwambia tu ya kwamba ndo kwanza kumekucha. Hutakiwi kucheza mbali kabisa juu ya mashine kali kama hii hapa. Wanaita Battle of the City, DJ Shizo Mitambo, sauti ya Mwanza Tanzania, na rindima kabisa kabisa. Lakini